Au shaka fi kufrihim, au akawa na wasiwasi, mbona mwenzetu anaingia msikitini lakini anayo baadhi ya mambo ya ushirikina, lakini mbona swali, akawa na wasiwasi huo, bila shaka huyo atakuwa ni Muislamu. Au hakuwa makini kabisa, hakuripuka wazi akampasua kwamba huyu ni mkafiri, huyu kwa hakika naye anazingatiwa kwamba ni kafiri moja kwa moja. Au sahaha madhhabahum, au akasahihisha mwenendo wa washirikina kwamba lo, unapoenda kwa mganga fulani, kwa hakika mambo yako moja kwa moja yanatiki, hakuna wasiwasi. Ukimtaka binti popote pale alipo, awe hodari namna gani, basi ukimwendea yeye mambo yamekwisha, hana ujanja kabisa. Binti atakufuatia kokote uliko. Unaweka kitu fulani pale, halafu unatia na moshi, unaunuilia moshi huo, ukimgusa tu yeye basi kokote aliko atasafiri akuje wewe. Ukithibitisha mambo ya namna haya, ukithibitisha mwenendo wao huo, ukiufanya kwamba ni mzuri, fa innahu yakfuru, moja kwa moja mtu wa itikadi kama hiyo anakufuru. Qala taala, Allah kasema, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, enyi Waislamu, kwa hakika kama kuna sehemu ya kuiga, maana mko wepesi sana kuletewa mambo halafu mkaiga, mko wepesi kwa hakika binadamu, hasa Waislamu wako wepesi kuiga mambo ambayo wanaletewa. Sasa kama mko tayari, imekuwa kwa hakika sehemu ya kuiga iliyokuwa nzuri fi Ibrahima, igeni kwa mtume wenu Nabii Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun, kwa hakika pamekuwa na kiigizo kizuri kwenu nyinyi, fi Ibrahima, kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, walladhina ma'ahu, na hata wale ambao wako pamoja na Ibrahim, hao kwa hakika walimkubali mtume wao, hata na wao wakawa ni kiigizo kizuri. Kwa vipi? Idh qalu liqaumihim, kuhusu pale waliposema kuambia jamaa zao, waliambia nini? Inna buraau minkum, sisi bana tunawatangazia wazi, tangazo letu ni kwamba inna buraau minkum, sisi tuko mbali na nyinyi, tunajitenga na nyinyi. Wa mimma taabuduna, na yale ambayo mnaabudia, min duni llahi, kinyume ya Allahu, sisi kuanzia sasa tunawatangazia, kupenda msipende, tunawatangazia wazi kwamba tuko mbali na nyinyi. Kwa hiyo mambo yenu mtafanya kivyenu na sisi mambo yetu tutafanya tunavyotaka sisi wenyewe. Kafarna bikum, tumewakataa wazi wazi. Wabada bainana, na mujue wazi umejitokeza kuanzia hapa, kuanzia sasa umejitokeza kati yetu sisi. Wa bainakumul adawatu, na kati yenu umejitokeza uadui, walbaghdau, na chuki zimeganda kwenye nafsi zetu. Kwenu nyinyi tunapoona bana, kwa hakika nafsi zetu zinakasirika sana abadan, na utaendelea chuki hizo na hasira hizo na uadui huo utaendelea milele iwapo mtakuwa na mambo hayo. Hatta tu'minu billahi, labda mtakapoona kwamba sasa wenzetu mbona mambo yaona kwenda vizuri, kwa nini tusiache mambo haya na sisi mkamwamini Mwenyezi Mungu? Labda hapo mkishamwamini Mwenyezi Mungu basi ndio tutakuwa pamoja na nyinyi, lakini kinyume na hivyo, bada bainana wa bainakumul adawatu, umejitokeza kwetu sisi na kati yenu nyinyi uadui, walbaghdau, na chuki, abadan, na mambo hayo yataendelea milele. Hatta tu'minu billahi wahdahu, mpaka mumkubali Mwenyezi Mungu peke yake kwenye mambo yenu yote yote kabisa, mnamkubali, mnamweka mbele Mwenyezi Mungu, hamna pahala popote ambapo mnachagua pengine kwa sababu ya mazingira yenu mlio, mitaa yenu ilivyo, wazee wenu watakutengeni. Hapana kabisa.
Iwapo mtakuwa hivyo, tutakuwa pamoja nanyi, lakini iwapo bado kuna percent fulani za mifumo ya wazee wenu, sisi hatuko pamoja na nyinyi, mujue hivyo, tunawatamkia wazi. Hiyo ni sura Al-Mumtahin aya nambari 4. Lakini kwa hakika mambo yalivyo, fatara alladhina fi qulubihim maradun, utaona baadhi ya wale ambao kidogo nyoyoni kwao kuna ugonjwa wa maisha, wanaogopa kwamba sisi iwapo tutawakataa hawa tutaenda kufanya kazi wapi? Na hawa ndio ambao wanaleta uchumi, ndio angalau kidogo mtu anapata sehemu ya kujibabaisha. Mwezi ukifika tarehe 27, 28 anapokea chochote, tutaenda kufanya kazi wapi sisi? Fatara alladhina fi qulubihim maradun, utaona baadhi yao ambao nyoyoni kwao kuna ugonjwa, yusari'una fihim, wanawakimbilia na kuwakumbatia, yaquluna, na tamko wanalolisema wanasema, nakhsha an tusibana dairatun, sisi tunaogopa bana kuja kufikwa na mambo magumu, mambo taiti. Wakitufukuza kazini hawa, unafikiri maisha haya mtu atakwenda wapi? Kila mmoja analalamika njaa. Nakhsha an tusibana dairatun, sisi tunaogopa kwamba hawa kuja kupata ushindi wakatufukuza sisi hapa.